Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Sidhani kama nitakuwa nimefanya makosa kama nitasema kwamba nchi yangu hii hapa Kenya imeshakuwa kama mazoea kwamba kitu kinaweza kikatokea kikubwa alafu tukaambiwa tunafuatilia, tunaangalia, subirini tu, muwe na subra, tutawaambia kuliendaje kuliendaje. Afu masiku ndo zinasonga, ukifuatilia mahakamani, ukiwasikiliza maafisa kwenye idara ya ulinzi, utaambiwa kwamba tunaomba siku 30, tunaomba miezi miwili, tunaomba sijui siku ngapi tufanye uchunguzi ili tuambie. Sawa, tunaelewa huwa mnataka tusahau, but again before tusahau, kwa mfano hii story ya mwalimu Albert Ojwang, before tusahau, naomba watu wajue tumefikia wapi so far, nini na nini imefanyika, kwa sababu they won't tell you kwamba so far tumefika hapa, hii ndo tumefanya, hii ndo tumesalia nayo, tupeni siku fulani fulani. Kazi yao ni kusongesha tu, tupeni tupeni tupeni, lakini wanataka mfanye nini? Msahau. Yani vitu vinafanyika fanyika tu, inapita hivyo, tunangojea nyingine inapita, na ni vitu ambavyo vinajirudia jirudia na vinajirudia kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kuchukulia maanani masala haya. Sio kama mtu ananielewa. Yaani wanataka tu yani ishe tu ipite tu hivyo, yaani hakuna kitu ambacho kinafanyika. Sawa. Kuna mtu anaitwa DIG Lagat. Kwangu mimi nitakwambia DIG Lagat ndo suspect wa kwanza ambaye tulitakiwa hata kumuona mahakamani. Wachana na kina OCS. OCS hawa kina taalamu wanakuja kupata history baadaye. Baadaye mkwana hawa watu wanasulubishwa. Yaani kama kuna mtu anatakiwa kuulizwa maswali ni huyu hapa Lagat. By the way, nikuulize wewe kama Mkenya ambaye unafuatilia story ya mwalimu Albert Ojwang. Wewe unajua Albert alifanyaga nini mpaka akakamatwa? Haujui. Si haujui? Na kama alifanya kitu kibaya, tuambiwe alifanyaga kitu kibaya gani? Nini alifanyaga? Tuanzie hapo, alifanyaga nini Albert? Hiyo hatujaambiwa. Number 2, nani alitumana? Of course nasikia kitu ambacho kipo by the way ni kwamba kuna information ambazo zilikuwa zinatoka ndani ya ofisi ya DIG na hiyo idara nzima ya ulinzi, na kuna information ilikuwa inatoka nje inafikia mabloggers. Kwa hiyo walipiga hesabu zao and they were feeling like huyu hapa mwalimu Albert marehemu ndo alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wana spread baadhi za vitu za ndani, vitu vya ndani kwenye idara ya ulinzi ambayo anahusishwa DIG Lagat. So wakamchukua na nini na vitu kama hivyo. Yaani kufikia hapo hata process yenyewe mpaka nakamatwa analetwa Nairobi hakufanya vizuri DIG. Huko kuna police station, huko kuna ma DCI, huko kuna kila kitu. Yaani yeye angekuwa anaambiwa tu tumefika hapa, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Okay, in short najaribu kumaanisha kwamba DIG Lagat alitakiwa kuulizwa maswali hata kabla ya hawa watu wengine. Ndo tuanze juu mpaka chini. Tusianzie story au kusuluhisha hapa katikati. Hapana. Kwa sababu no, msipomuuliza DIG atajiona kama ndo hivyo anafaa kufanya. Is it okay mtu kutumana tu from nowhere, anapiga simu, nendeni mkaniletee mtu fulani fulani, mlete hapa Nairobi, sijui afanyiwe hivi na hivi na hivi. Si alipigia mpaka OCS Talam simu, the same same person huyu hapa Lagat. Wakati alipiga simu, what happened? Safaricom leo hii sema tu waweza wakatuambia, but ukweli ni kwamba huyu jamaa alifaa kuhangaishwa kidogo, sio kuuawa though, kuhangaishwa. Sema kibahati mbaya mbaya tu, shetani naye pia yupo. Na unajua siku za mwizi pia ni 40, unaweza ukapatikana pia. So wakaifanya hivyo ambavyo huwa wanafanya, but kibahati mbaya jamaa akafariki. Now wanatuambia kwamba hii ndo kitu ambacho wanataka sisi tuamini kama Wakenya kwamba DJ, I mean not DJ but DIG Lagat hakuwa anataka kumuua Albert Ojwang. Unanielewa? Yaani DIG Lagat hakuwa anataka kumuua Albert, but again akakufa mwisho wa siku eh. But number 2, kama yeye ndo alitumana na akaambiana OCS kwamba aguswe guswe kidogo huyu Albert, anakosaje kuulizwa maswali? Mbona yeye asikamatwe?
Wakikosa kumkamata DIG Lagat, then ni automatic kwamba hizi sheria zinaweza zikaa tu zinafanya kazi kwetu sisi watu wa kawaida, lakini sio wao ambao wako huko juu. Na moja kwa moja unatakiwa kuona, kwa sababu Wakenya wengi sana wamewatuma hawa maafisa wa usalama akamatwe DIG, but they can't do that. They can't do that kwa sababu hata wao wenyewe wanakuwa controlled. Unaona hiyo independence ambayo huwa tunazungumzia each and every time kwamba maafisa wa polisi wafanye vitu ambavyo wanataka, they don't operate like that. Wana operate kwa hizo orders, na hizo orders ndo zinafanya hata viongozi wenyewe wanamea pembe, kwa sababu wao ndo wanajihisi wako na hiyo nguvu, authority ya kusema fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Trust me, anatakiwa kukamatwa DIG Lagat, anafaa kukamatwa DIG Lagat, but wa kumkamata huyo DIG Lagat mwenyewe anawa control. Sasa nataka kuuliza tu, labda mimi ndo sielewi mambo hapa. Kama DIG Lagat ndo amefanya makosa and the same same DIG Lagat ndo ana control watu ambao wanafaa kukamata watu wanapofanya makosa, niambie hapa maafisa wa polisi wanafanyaga kazi gani, au wanaweza wakafanya nini hapo sasa? Okay, ma DCI of course wanachunguza chunguza, wanatuambia wanachunguza, but there is nothing like kuchunguza. Unachunguzaje boss wako ambaye ishazoeleka yeye ndo huwaga anakuambia kitu cha kufanya? Wewe unaweza ukasummon boss wako, si atakufuta kazi? Sasa nataka muone namna ambavyo hizi idara zinatumika vibaya. Msidanganywe hapa, there is nothing like eti maafisa wa polisi leo hii wanaweza wakaamka tu bila kupigiwa simu. Ndio mjue ni simu huwa zinapigwa hapa. Wanaweza wakaamka tu maafisa tu wa DCI wakaenda unaona namna ambavyo walienda kumchukua Natembeya. Niamini, Lagat hawezi akachukuliwa. Nyie mnaona kuna kosa nyingine kubwa kuliko kuua mtu? Ipo. Sasa jiulize, kama hapa mtu ndo ameuawa na hawajachukuliwa hatua, niambie kama ni vitu vya kuiba hivi, sijui pesa, sijui nini, niambie kama hizo wanaweza wakakamatwa. Hawawezi wakakamatwa. Hapo hapo ndo mtu unakuja kugundua kwamba hii serikali ya William, hiyo historia nzuri ambayo anatakaga kuacha haiwezekani. Tuachane na hizi kazi, tuachane na hizo vitu ambazo hamtaki. Tuachane na sijui housing, sijui hizo tuachane nazo. Sasa tukuje hapa kwenye idara ya ulinzi, uone namna ambavyo wanatumia nguvu kupitiliza. Siku ambayo idara ya ulinzi inaweza ikaruhusiwa kufanya kazi namna ambavyo wao wenyewe, not even wao wenyewe, kuna namna wanatakiwa kufanya kazi, not even namna ambavyo wanataka. Kuna namna ambavyo idara ya ulinzi inatakiwa kufanya. Kuna sheria. Unajua sisi tunaishi kwa sheria, ipo inatakiwa kufuatwa. Kama wakiamua hata siku moja tu waamue kufanya kitu ambacho kinatakikana, watu wengi hapa wanaweza wakaingia ndani, wengi sana, but they cannot do that. And let me tell you, bado tuna safari ndefu sana hapa, bado tuna safari ndefu sana, kwa sababu kama bado rais atakuwa anachagua sijui DCI, anachagua AG, anachagua sijui nani. Imagine, nataka uone hii picture na ndo nikwambie bado tuna safari ndefu sana when it comes to maswala ya ulinzi na walinzi wenyewe wanapofanya makosa sijui kufuatiliwa na nini na hizi story zote. Kama Ruto anaweza akachagua yule Amin wa DCI na achague DIG Lagat, hawa ni watu wake wa karibu, na achague Murkomen. Kama bado ana hiyo power ya kuchagua hawa watu. Na imagine the same same hawa watu ndo wanatakiwa kukamata watu ambao wanafanya vibaya or wanatakiwa kuchukulia hatua, yani wanatakiwa kufuatilia stories ambazo sio sawa kama hizi za mauaji hizi hapa. Wao wanaweza imagine wao ambao wanafanya, you know it's very tricky. Wao wenyewe ambao wanafaa kufuatilia, wao wenyewe ndo wanafanya makosa. Sasa niambie itakuwaje hapo? Unaona Murkomen akifanya makosa, there is no way DIG ama IG Kanja watamkamata. Ni ngumu. Ni ngumu. Si ni Ruto, wote wamechaguliwa na Ruto na ni marafiki wa Ruto. So the only thing they can do ni kucover, yani ni kujaribu kuonyesha wananchi wana uwezo wa kukuwestia time mpaka wewe mwenyewe uelewi hii story inaenda wapi. But at the end of the day asichukuliwe hatua huyo DIG Lagat. Now that's what's happening, mtazamaji wangu. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
And hii nchi haiwezi ikapiga hatua kiasi, haiwezi ikapiga hatua. Na ndio maana nakwambia hizi nafasi zinatumika vibaya. Zinatumika vibaya, na ndio maana hufai. Sometimes haufai when it comes to hizi kazi, hufai kuweka rafiki yako. Sometimes watu unaonaga wanasema weka mtu ambaye unaamini, sawa, unaweza ukawa unamwamini but ni rafiki yako. Sasa ni rafiki yako, anapofanya makosa hata wewe mwenyewe unaogopa kumchukulia hatua. Why? Nyie wote mnafanyaga makosa. Nyie wote mna siri zenu, yani mnazijua vizuri, lakini sasa unakuta inakuwa vigumu sana mtu kuchukulia mtu mwingine hatua. So bado yani tupo pabaya tu. Yani wataalam na watu ambao siku moja wataingia kwenye afisi hizi hapa, jaribuni kabisa kuumiza akili, tujue ni nini tunaweza tukafanya. Yeah. Kwa sababu hata polisi mwenyewe tushai kujiuliza, hata huyo IG Kanja mwenyewe anaweza kafanya makosa. So yeye akifanya makosa, nani anatakiwa kudeal naye? Ni nani anatakiwa kudeal na mtu kama IG Kanja ama sijui Murkomen ama nani? Ipo? Hakuna. So mimi nilikuwa nawasikiliza by the way, viongozi wengi, nimeona viongozi wengi wamejitokeza and wamekuwa wakisukuma swala la IG, no, not IG but DIG Lagat kuchukuliwa hatua, but again I know it cannot happen. Jamaa kwanza hata ame step aside. Ame step aside ama ame step down. Jamaa tu amekaa tu kando hapo. Kwani unadhani hajafutwa kazi? Jamaa hata hajachukuliwa tu, hata there is nothing ambayo itafanyika. By the way, kama kuna mtu anafikiria kuna kitu atafanyiwa, shauri yako, hakuna. So bado tuna kibarua kigumu sana. Yaani bado tuna vitu vingi sana ambavyo mimi sijui tu tutafanyaje, but that's what's happening, mtazamaji wangu. So sikiliza namna ambavyo viongozi wanazungumzia swala hili hapa, alafu ndo tumalizie.
Is a matter of national importance. And Mr. Speaker, it becomes even more grievous because the complainant is the Deputy Inspector General of the Police, and that is Lagat, who, Mr. Speaker, has been reported to be perpetrating violation of human rights, Mr. Speaker. And there is no reason why Mr. Ojwang was transported all the way from Migori to Nairobi just for a matter that was supposed to be civil and not criminal. Because, Mr. Speaker, if somebody is accused of a libel or even of mudslinging somebody's name, that is civil, and the lawyers here can guide us, led by Senator Sifuna of Nairobi, that this particular young man should have been made to face civil charges, and Lagat should have sued for damages, Mr. Speaker.
Instead of terminating the services of junior policemen, we want to see senior police officers, the Director General, the Deputy Director General, and even the Director General should resign or they should be fired by the President. Mr. Speaker, my party, where I am the deputy party leader, we signed an MOU with UDA. One of the things we agreed was that we are not going to have abductions and killings like this one. Mr. Speaker, if we do not get proper answers from UDA side, we will consider this as a material breach of the MOU we have with the UDA.
We are playing with fire. I was an adult when there was detention without trial. Detention without trial was a bad thing. But being killed in a police cell is worse than detention without trial. It reminds me, Mr. Speaker, of the impunity we saw when, Mr. Speaker, then Vice President Moi lied to the country that Josiah Mwangi Kariuki had traveled out of the country when they had killed him. The same impunity we saw the police tell the country that Dr. Robert Ouko had committed suicide when they had killed him. I'm asking that this matter be escalated to a level whereby we must bring fear in government for government to respect human life. Mr. Speaker, it is not enough to ask that the Deputy Inspector General resigns.
We want the same speed which we saw when our colleague was killed last month. When arrests were made, we want Mr. Eliud Lagat to be arrested so that he can write a statement from a police station for it to be clearer to him that he has a responsibility. Mr. Speaker, the police officers who went to Migori and brought this boy from home to Nairobi so that Lagat could see him when they are slapping him around should equally be arrested.
Aibu kubwa sana ambayo imetokea katika nchi yetu ya Kenya. Kama mimi ningekuwa rais saa hizi, ningekuwa nishafuta watu katika hiyo ofisi. Huyu hafai kuketi ndani ya hiyo ofisi hata dakika moja. Huyu mtu anaitwa Lagat, kwa sababu ameondoa maisha ya kijana mdogo ambaye alikuwa na future katika nchi hii. Na sisi hatutakubali hata kidogo kwamba ifichwe hichi kifo. Wanaanza kusema sasa, kwa sababu yeye ni DIG, anafikiria anaweza kudanganya Wakenya wote. Anasema ati mtu alijigonga na ukuta alafu akaanguka chini akakufa. Kwani alikuwa anacheza mpira yeye huko ndani?
DCI must establish culpability and they must pin it to an individual, not the issue of suspending individuals. That is PR exercise. We want a swift action. Otherwise, the people setting up the president should be unearthed, because the issue that is happening is an issue that is image spoiling. Unless there is a stupidity that cannot be quantified. You cannot do what you have done in a government with democracy like the government of Kenya. Mr. Speaker, sir, no cover-up can be allowed. Justice must be served and justice delivered, and the nation is waiting.
I agree with colleagues that there are people who are intended to sabotage President William Ruto government, and is led by the Minister of Interior, who should take and resign, Mr. Speaker, and take personal political responsibility on this matter, Mr. Speaker. I request also that the Parliament Committee, Mr. Speaker, is very incompetent. And you know that incompetence, if you transfer from roads to lives, we lose lives, Mr. Speaker. We have lost a young man, 31-year-old, who had just married, Mr. Speaker. Mr. Speaker, they must be held accountable, Mr. Speaker.
But Mr. Speaker, when you go to a police station and you are killed, Mr. Speaker, this is a very, very serious situation. Mr. Speaker, there's one time in this country where we used to have people who speak their minds. They are picked and you never see them. Sometimes, Mr. Speaker, they are picked and you see them in courts pleading guilty after being tortured in cells. Mr. Speaker, we have been struggling so that these things become thing of the past. And it is very sad, Mr. Speaker, when we see any injustice rearing its head again. Mr. Speaker, it is not the small boys. It must be the big boys who organize this kind of a thing. Me, I've never heard, Mr. Speaker, I've never heard that somebody can be charged for making somebody infamous. I don't know what a senior police officer, what type of fame a senior police officer wants to be. Where is he going with that fame? And Mr. Speaker, fame is something you can take to a civil court. Somebody does not have to be arrested and put in cell because he has made somebody infamous. Mr. Speaker, I have even seen in this country pictures where people are putting the president in the cells. And they are never arrested, Mr. Speaker. Is this police officer even bigger than the president? Why can he not be arrested and interrogated? Mr. Speaker, if we don't tackle this particular case up to the end, Mr. Speaker, Kenyans will not believe us. Kenyans will not believe that even as leaders we are serious. Because I come from that region. What am I going to tell?
Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja. Hata hawa ambao mnaona mahakamani, akina Mukhwana, akina OCS Salam, akina nani, hawa hakuna kitu ambacho watafanyiwa. That one I'm promising you. This thing only works kwa wale watu wa chini sana. Lakini kwenye hii kesi mtu anasemaga eti watakuwa sacrifice. Subiri uone. Subiri uone, kwa sababu hawa watu walikuwa ni orders, ni nani aliniambia. So there is no way, there is no way tutaona kabisa huyu aliambiwa na huyu.
Alafu aliambiana yeye achukuliwe tu hatua. Kama mimi nikikwambia enda uibe na umekamatwa, na ni mimi nimekwambia uenda uibe na nimekupigia simu na mpaka, mbona mimi nisichukuliwe hatua? So watajaribu hii story iishe. Asi mimi nakwambia, si Ruto tunamjua na mnamuona hapa. Subiri muone, subirini tu muone kitu ambacho kitatokea. Hakuna. Na hapo ndo bado nakwambia tuna safari ndefu. Na ndio maana tunahitaji viongozi. Tunahitaji viongozi, yani tunahitaji viongozi ambao imagine mtu ameingia kwenye ofisi, then hiyo DCI not that anapewa kwa sababu ashaikuwa rafiki ama ashaikuwa nini. Unapewa kama kazi. Yani ushai kwenda sehemu ujui hiyo kampuni, ujui watu niki, ujui. Yani wewe umepewa kazi kulingana na uwezo wako, kitu ambacho unaweza ukafanya. Ukapewa kazi, ukishapewa kazi ni wewe sasa upambane na hiyo kazi. Wewe you just do your best. Usimuone mtu uone kama boss wangu huyo akikosa sifai kumuuliza maswali. Ah, bora unajua kwenye hii kazi ambayo nimewekwa nafaa kufanya nini na nini. Just do that work. Just do it. But hiyo level bado tuko mbali nao jamani. Hiyo tuachie wazungu, si ndio? Hiyo ya kufanya kazi bila kujali nani ni nani ana. Sasa hivi ukicheza na Lagat wewe ndio unaweza ukafutwa kazi. Unaona kabisa Lagat ndio amefanya makosa. But niamini ndugu yangu nikikwambia kwamba leo hii DIG Lagat ukimwendea wewe ndio unafutwa kazi. Yaani Lagat ndio amefanya makosa, lakini ukijaribu tu hata IPOA ikija, hata hawa ma DCI Amina wakijaribu tu kuleta mchezo wanafutwa wote. Hiyo ndio maisha ambayo tunaishi. Alafu mtu anataka kuniambia Ruto ni president mzuri. Mtu anataka kuniambia 10 bila break. Uongo. Uongo, uongo. Hiyo ni uongo nyingine ambayo hata siwezi nikakubaliana nayo. Anyways, wacha ni sign out, acha nimalizie hapo. Kama una kitu kingine ambacho unataka kushare na mimi, just do it hapa chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo and nitashukuru sana. Kwa wale ambao wanataka kushare, of course kuna wawili watatu ambao wanaweza wakatamani kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, nitashukuru sana and naamini mambo yatakaa vizuri, si ndio? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.